بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد أشرف الأنبياء وإمام المرسلين وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، tunaendelea na hadithi ya Aisha katika mlango wa sifatu salati nabii sallallahu alayhi wasallam. Anasema Ummul Mu'minin radhiyallahu anha, kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yastaftihu as-salata bit-takbir wal qira'ata bilhamdulillahi rabbil alamin. Katika sehemu mbili hizi tulizimaliza jana masala yanayofungamana na takbiratul ihram, kadhalika masala yanayofungamana na qira'atul Fatiha. Leo tunaendelea kifungu cha tatu katika hali anayobainisha Ummul Mu'minin Aisha kutuelezea vile sifa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa akisali. Na sisi tunajua kama wanavyosema ahlul ilm, katika masahaba ambao kwamba wamenukuu namna ya kusali kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi Aisha ni wa kwanza, na yuqaddamu qawlu Aisha ala ghairiha, anatangulizwa kaulu ya Aisha mara nyingi panapotoka mgongano baina ya Aisha na sahaba mwingine katika masala au ikhtalifiana masala yanayofungamana na sala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi alikuwa anatangulizwa Aisha. Sio kwamba katika kila ahwali anatangulizwa yeye, la, lakini mara nyingi anatangulizwa Aisha kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ndani ya nyumbani kwake mara nyingi, katika wiki alikuwa nayo siku mbili kwake, na vyumba vya Mtume sallallahu alaihi wasallam vilikuwa ni pale pale karibu na msikiti. Kwa hivyo walikuwa wakimuona vile Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa akisali. Kwa hivyo hii hadithi Aisha anatuelezea vipi Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa akisali. Kifungu cha tatu anasema Aisha, wa kana idha raka'a lam yushkhis ra'sahu wa lam yusawwibhu walakin baina dhalik. Alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anaporukuu lam yushkhis ra'sahu, ay lam yarfa' ra'sahu, alikuwa hakinyanyui kichwa chake, walam yusawwibhu, wala alikuwa hakiinamishi, walakin baina dhalik, lakini kichwa chake kilikuwa ni kati na kati. Maanahu ni kwamba akirukuu mgongo wake hausimamishi juu hivi wala hauinamishi sana, lakini ulikuwa kichwa kikilingana na mgongo sawa kwa sawa. Sijui Hassan uko nazo picha karibu? Ningependelea uiweke ile picha ya hizi hali tatu za rukuu. Kwa hivyo kuna hali tatu za mtu kurukuu. Kuna mtu kurukuu ule mgongo wake ukawa umesimama juu hivi, na kuna mtu anarukuu zaidi kupindukia, kama utamwona anataka kusujudu kichwa chake kiko chini kabisa. Kwa hivyo hizi sifa mbili sivyo alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akirukuu. Kaifa kana yarka? Kana baina dhalik, alikuwa kati na kati, baina ya kusimamisha na baina ya kuinamisha. Naam, nafikiri kwenye mitandao watakuwa wanaona, eh? Tulijaribu kuonyesha hapa kwa al-akh Ibrahim alituonyesha. Sijui utatuonyesha tena Ibrahim? Naam, fadhlik. Kwa hivyo alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam hakisimamishi kichwa chake. Fadhal, kusimamisha juu juu, bado juu, inuka inuka, ewa hivyo, hakadha. Alikuwa hafanyi hivi. Hii inaitwa lam yushkhis walam yusawwibhu, wala hakiinamishi sana, hakadha. Kwa hivyo hizi sifa mbili zimekatazwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yani sio kukataza fil haqiqa, lakini sivyo alivyokuwa akisujudu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walakin baina dhalik, lakini ilikuwa ni katikati ya baina hivyo vitu viwili, sawa sawa, eh? Kwa hivyo hiyo ndio alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akisujudu, kichwa kikilingana na Na uti wake wa mgongo. Kwa hivyo tuko katika sehemu hiyo. Umezionyesha picha zote tatu, eh? Naam, hiyo ndio inayotakikana. Hiyo picha iliyoko kwenye shasha, hivyo ndivyo inavyotakikana Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa akisujud, akirukuu. Kwa hivyo katika neno la Aisha aliposema wa kana idha raka'a lam yushkhis ra'sahu wa lam yusawwibhu, tumesema yushkhis bimaana yarfa'. Waqtaraba alwa'du alhaq fa idha hiya shakhisatun absaru alladhina kafaru. Shakhs, macho yanakodoka wale siku ya kiyama, wale makufar, kiyama kinaposimama macho yatawakodoka yaangalie juu. Na walam yusawwibhu, taswib ni kuinamisha sana chini. Ndio maana Mwenyezi Mungu akaiita mvua ni sayyib. As-sayyib ni mvua. Kwa nini imeitwa mvua sayyib? Kwa sababu yanzilu min al-fawq ila taht, inatoka juu kwenda chini, ndio ikaitwa sayyib. Katika hili neno la Aisha, fihi dalilun ala anna min sifati ar-ruku'i, fihi dalilun ala anna min sifati ar-ruku'i almuwafiqati lis-sunnati at-taswiya baina ar-ra'si wal-dhahri hala ar-ruku'. Tunapata faida kwamba sifa ya sunna iliyopokelewa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kusujudu, yatakikana kichwa kilingane na mgongo. Hakifai kichwa kuinamishwa sana wala hakifai kusimamishwa, bali yatakikana kichwa kilingane na mgongo. Sasa utajuaje gauge? Lazima upate gauge, si ndio? Wanasema gauge, eh? Gauge utaweza vipi kuseti mgongo wako umeilingana sawa sawa? Kwanza tutaka tujue, kuna si kila mtu anaweza kurukuu namna hii, eh? Sio kila mmoja anaweza kurukuu sampuli hii aliyokuwa akirukuu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuna wengine ni wagonjwa wa uti wa mgongo, kuna wengine kidogo miili yao ni mizito, eh? Wana kitambi kinaitwa kitambi, si ndio? Pengine kitambi kinawapinga. Sasa huwa hawawezi kurukuu kisawa sawa. Kwa hivyo wale ambao kwamba hawawezi, bila shaka hakuna taklifu katika sharia, eh? La yukallifu Allahu nafsan illa wusaha. Lakini ikiwa waweza, basi as-sunna ni kurukuu hivyo alivyokuwa akirukuu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Geji ni ipi? Anasema wa aqallu ma yujzi'u wad'u ar-rahatayn 'ala ar-rukbatayn mufarrajatay al-asabi'. Ukiwa unataka kupata hicho kipimo, usiinami mikono yako, ushike magoti. Mikono yako ishike magoti. Kwa hivyo ukishika juu ya magoti bila shaka utasimama. Utakuwa kwenye nini? Lam yushkhis, utakuwa wewe yushkhis. Na ukipeleka chini ya magoti, manake kuna wengine ni katika makosa wanaoyafanya wanaporukuu, hii miguu mikono wanashika katikati baina ya miundi, magoti anayacha juu, anapitisha chini kushika miundi. Kunao baadhi ya watu wanarukuu namna hiyo. Kwa hivyo kipimo cha kuweza kurukuu sawa sawa ni kushika magoti, tena uyakamate hivi, mufarrajatail asabi', vidole uvifungue. Hivi ndivyo alivyokuwa akirukuu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Vidole unafungua, unakamata magoti yako sawa, kisha mikono hii unayapanua na mwili, usishike kujifinya finya hivi. Kama ilivyokuja katika sifatu salati nabii sallallahu alaihi wasallam lil-Albani kwamba al-aidi inakuwa muqawqas, mikono unaifanya kama qaus, ile bow, sampuli ya ule uta, eh? Kidogo unaifanya hivi, sio unyoroshe hivi, muqawqas hakadha. Shika magoti yako na mikono unayapanua hivi. Tumeelewana, eh? Kwa hivyo hicho ukishika magoti yako, hicho ndicho kipimo cha kuweza kurukuu alivyokuwa akirukuu Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na imekuja katika hadithi nyingine kutuonesha vile Mtume sallallahu alayhi wasallam alivyokuwa akirukuu, katika hadithi ya Ibn Abbas inda at-Tabarani fi al-Kabir, kadhalika hadithu Wabisa ibn Ma'bad inda Ibn Majah fi Sunan, wanasema kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam idha raka'a sawwa dhahrahu, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akirukuu sawwa dhahrahu, alikuwa akiweka sawa sawa mgongo wake, hatta law subba alayhi alma'u lastaqarra, Kiasi cha kwamba lau utamwaga maji juu la mgongo wake, maji yangelituama, yangelikaa. Haiwezi kumwagika kwenye kichwa wala hayamwagiki kwa nyuma. Kwa hivyo ukiinamisha maji yatamwagika kwa mbele, na ukisimamisha hivi maji yatamwagika kwa nyuma. Lakini Nabii alayhi salatu wassalam kana yusawi dhahrahu, alikuwa akisimamisha uti wake wa mgongo kiasi cha kwamba unaweza kuweka maji juu la mgongo na yakatuama yakakaa. Kadhalika katika hadithi ya Ali alladhi akhrajahu al-Imam Ahmad, anasema Ali radhiyallahu anhu, kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam idha raka'a law wudi'a qadahun min ma'in ala dhahrihi lam yahraq. Alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akirukuu, unaweza kuweka chombo cha maji juu la mgongo wake, kama ni glasi kaiweka na maji juu la mgongo na haimwagiki, kuonyesha ilikuwa ni ghayatu alistiwa inda rukuu, kuonyesha alikuwa akinyorosha mgongo wake kisawa sawa katika rukuu. Tumeelewana eh? Kwa hivyo tunapata faida katika hili neno la Aisha kwamba rukuu ya kisunna ambayo imeafikiana na mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni hiyo rukuu tuliyoitaja. Alikuwa hasimami sana wala hainamishi, lakini baina dhalika ilikuwa ni katikati baina ya hizo vitu viwili. Tumefahamiana? Tunakwenda katika kifungu cha 4. Anasema Aisha, wa kana idha rafa'a ra'sahu min ar-ruku'i lam yasjud hatta yastawiya qa'iman. Wa kana idha rafa'a ra'sahu min ar-ruku'i lam yasjud hatta yastawiya qa'iman. Na alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anapoinuka kutoka rukuu, usharukuu sasa unasimama juu i'tidal, lam yasjud, alikuwa hafanyi haraka kwenda kusujudu, hatta yastawiya qa'iman, mpaka astawi awe amesimama sawa sawa. Yani ameinuka kwenye rukuu, ameitidal, baada al-i'tidal nini? Si sujud. Lakini alikuwa hafanyi haraka, akiinuka kwenye rukuu hafanyi haraka kusujudu mpaka hatta yastawiya qa'iman, mpaka awe amesimama sawa sawa. Hapa tunapata faida, fihi dalilun ala wujubi الرفع من الركوع والاعتدال فيه والطمأنينة فيه. فيه دليل على وجوب الرفع من الركوع والاعتدال فيه والطمأنينة فيه. Tunapata faida kwamba ni wajib mtu anyanyuke kutoka kwenye rukuu. Huwezi kurukuu kisha kule kule kwenye rukuu ukaenda sujud. Umerukuu badala usimame, kisha kurukuu hapo hapo unaenda kabisa huko huko unamaliza sujud. La budda min ar-raf'. Kwa hivyo ar-raf' min ar-rukuu ni wajib. Wazi? Kadhalika al-i'tidal. I'tidal ni kusimama sawa sawa, ni wajib. Yani tukisema wajib tumaanisha rukni yani. Kadhalika at-tumanina, sio kusimama ukaenda kabisa, la, usimame na uwe sawa sawa na utulie kidogo, tumanina, ujitulize. Unapoinuka ujitulize, sio samia Allahu liman hamida hujasimama vizuri tayari waenda. Lazima usimame na ukae, usimame sawa sawa na ujitulize kiasi. Takuja kuelezea ni kadri gani unatakiwa usimame, au tumanina, ule utulivu wa katika sala kiwango chake ni kiwango gani. Kwa hivyo hapa tunasema fihi dalilun ala wujubi arraf'i min arruku' wal-i'tidali fihi wat-tumaninati fihi, kwamba ni wajib mtu kunyanyuka kutoka kwenye rukuu na kuitadili, kusimama sawa sawa, wat-tumanina na kujituliza katika ile arraf'. Wa hadha madhhabu al-jumhur, na hii ndio madhhabu ya jumhur, wa huwa ar-rajih, ndio kauli rajih kwamba lazima ukinyanyuka kutoka kwenye rukuu ujitulize, kuwe na tumanina. Sawa? Wa hadha madhhabu aljumhur khilafan li Abi Hanifa. Abu Hanifa yeye anasema kwamba si lazima tumanina katika arraf' min arrukuu warraf' min as-sujud. Abu Hanifa asema Si lazima tumaanina katika arrafu min arruku' warrafi min as-sujud. Bimujarrad ukinuka sami'a Allahu liman hamida, ukisha kuinuka tu pa twende kabisa. Na waangalie wengi ambao kwamba wanafuata madhhabi Imam Abi Hanifa, swala zao hazina tumaanina wengi, illa man rahima Allah. Sababu nini? Kwa sababu madhhabi Imam Abi Hanifa kwamba tumaanina katika arrafi min arruku' warrafi min as-sujud si lazima. Akisha kusujudu, yani subhana rabbil ala, akinuka Allahu akbar, jalsa baina sajdatain, Allahu akbar, enda tena Allahu akbar. Tumeelewana? Dalili nini aliyoshikilia Imam Abu Hanifa? Abu Hanifa rahimahullah ta'ala ana qaida yake, anasema yuqaddamu al-mutlaq ala al-muqayyad. Mas'ala ya ki usul al-fiqh, yuqaddamu al-mutlaq ala al-muqayyad. Kidogo wale ambao kwamba si talabatul ilm mtasemei hapa kidogo, tuna mazungumzo mengine na baadhi ya watu. Yuqaddamu al-mutlaq ala al-muqayyad. Mutlaq ni nasi ambayo imekuja hakadha pasina kuwekewa dhibiti, mutlaqan hakadha. Na muqayyad ni kitu kilichofungwa kwa sharti fulani. Sasa wao madhhab ya Abi Hanifa wanatanguliza dalili ambayo imekuja mutlaqan wakaiacha muqayyad, na sisi tunajua kwamba dalili ikija mutlaq la budda an yuhmal ala al-muqayyad. Al-mutlaq yuqayyadu bil muqayyad. Ni nini dalili yao? Wanasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema ya ayyuhalladhina amanu irka'u wasjudu, irka'u wasjudu, rukuuni na musujudu. Hakutuambia hiyo rukuu ni sampuli gani, imekuja mutlaqan tu. Kwa hivyo anasema fa inna Allaha amara fi hadhihi al-aya bi mutlaqi ar-ruku'i was-sujud. Mwenyezi Mungu ametuamrisha tuturukuu na tusujudu, hakutuambia ni rukuu aina gani wala ni sujudu aina gani. Fa idha hasala ma yusamma ruku'an, mtu yoyote atakayefanya kitendo ambacho kinaitwa ni rukuu na ni sujud, lughawiyan, kilugha ya Kiarabu, kafa, inatosheleza. Tumeelewana? Lakini tumesema sahih ni kauli ya jumhuri, lazima kupatikane tumanina, na si masala ya rukuu peke yake, bali ni katika rukni zote za katika arkanu salati ni lazima kupatikane tumanina. Tumeelewana? Dalili za kuonyesha tumanina ni rukn ni hadith al-musii'u fi salatihi. Hadith al-musii'u fi salati, hadithi ya Abi Huraira. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia yule mbedui aliingia msikitini akasali takriban mara tatu, na kila akimaliza kuswali yuaje kumsalimia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume amwambia irji' fasalli fa innaka lam tusalli, rudi ukasali, wewe hujasali. Mara ya kwanza hivyo hivyo, mara ya pili hivyo hivyo, mpaka mara ya tatu akamwambia ya Rasulullah, mimi nifundishe, sijui tena zaidi ya hivyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia katika maneno aliyomwambia, thumma rka' hatta tatma'inna raki'an, kisha urukuu mpaka utulie katika rukuu yako, uwe na utulivu katika rukuu yako. Thumma rfa', kisha nyanyuka kwenye rukuu, hatta tastawiya qa'iman, mpaka ustawi ukiwa umesimama. Thumma sujud hatta tatma'inna sajidan, kisha usujudu mpaka uhakikishe kwenye sajida yako mwili wako umetulia kwenye sujud. Thumma rfa' hatta tatma'inna jalisan, kisha inuka kwenye sujud mpaka uhakikishe umepata tumanina kwenye jalsa yako, yani jalsa baina as-sajdatayn. Wal hadithu muttafaqun alayhi. Kadhalika ni katika dalili ambazo zaonyesha kwamba ni lazima kupatikana tumanina ni hadithi ya Zaid ibn Wahb al-Juhani rahimahullahu ta'ala, anasema raa Hudhaifatu rajulan, siku moja Hudhaifa ibn al-Yaman alimuona bwana mmoja, la yutimmu ar-ruku'a was-sujud, hakamilishi rukuu yake na sujudi yake, yani akishakusujudu pap huwashainuka, akishakusimama hakadha. Faqal Hudhaifa akamwambia, ma sallaita, wewe hujasali. Wa in mitta ala ghairi, wa in mitta mitta ala ghairi alfitrati allati fatara Allahu Muhammadan sallallahu alaihi wasallam. Na lao wewe utakufa hali yako ni hiyo, swala yako waswali ile ya hakuna khushu, basi utakufa katika mila ambayo sio mila aliyokuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhadithu akhrajahu al-Bukhari fi sahihi.
Kuonyesha tumanina ni rukn min arkani salat. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam amewafananisha wale ambao kwamba hawana tumanina kwenye sala zao kwamba ni sampuli ya kuiba kubaya zaidi. Bila shaka sisi tunajua sifa ya kuiba ni sifa mbaya, lakini kuna sampuli hupishana katika sifa za kuiba. Ubaya kabisa katika kuiba ni mtu kuiba kwenye sala yake. Yani wewe waiba kwenye sala yako. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema fi alhadith as-sahih عند الإمام أحمد وغيره: أسوأ الناس سرقة من يسرق في صلاته. أسوأ الناس سرقة من يسرق في صلاته. Mtu mbaya katika wezi wanaoiba ni yule mwizi anaiba kwenye sala yake. Masahaba wakamwambia, ya Rasulullah, wa kaifa yasriqu ar-rajulu fi salatihi, vipi mtu aibe kwenye sala yake? Mtume alayhi salatu wassalam akasema, la alladhi la yutimmu ruku'ahu wa sujudahu, yule ambaye hakamilishi rukuu yake na sujudi yake, yani hatulii, pa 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 namna hiyo kwenye rukuu, akishakurukuu ashainuka kabisa, ashakwenda hakadha. Naam, ni nini tumanina? At-tumanina, utulivu, huwa istiqraru al-a'dha. Istiqraru al-a'dha ni kutulia kwa viungo vyako. Tumanina ni kutulia kwa viungo. Inda kulli ruknin, katika kila rukni min arkani salati, bihaithu, kiasi cha kwamba yaudu kullu fiqarin ila makanihi, kiasi cha kwamba kitarudi kila kiungo mahali pake, kila kiungo kitarudi mahali pake. Watanqati'u anil harakati, na kitakatika na zile haraka. Yani umeshasimama samia Allahu liman hamida, kuwa wewe umekuwa na tumanina kwenye samia Allahu liman hamida ni mpaka kila kiungo kirudi mahali pake, na zile haraka za kuinuka kutoka kwenye rukuu ushatulia sasa, huna tena haraka, ndio fanya nini? Ndio sujudu. Hii ndio dhabit ya tumanina. Wengine wamesema kwamba tumanina, aqallu tumanina, uilete dhikri moja katika kila rukni. Mathalan umerukuu useme subhana rabbiyal azim mara moja, aqalli yani useme subhana rabbiyal azim mara moja, sami Allahu liman hamida rabbana walakal hamd. Ukisujudu subhana rabbiyal a'la. Hiyo ndio uchache wa nini? Tumanina. Lakini al-Allama Ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala anasema la, hii haikupatii kipimo cha tumanina, kwa sababu mtu anaweza kuleta dhikri ya rukni ya rukuu au sujud na akawa si mutmain. Subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal a'la, utakuwa hata mwili wako haujatulia vizuri. Kwa hivyo anasema at-tumanina a'la darajatan min mujarrad dhikri adh-dhikri alwahid. Tumefahamiana eh? Kwa hivyo yatakikana katika kila rukn mwili uwe umetulia katika ile movement ya kwenda kwenye ile rukn umetulia. Hiyo ndiyo kadri ya tumanina. Tumefahamiana? Naam. Almas'alatu alkhamisa, anasema Aisha, wa kana idha rafa'a ra'sahu min as-sujudi lam yasjud hatta yastawiya qa'idan, na alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akinyanyua kichwa chake kutoka kwenye sujud, lam yasjud, harudi tena sajida ya pili, yani aljalsa baina sajdatain, harudi tena kwenye sajida ya pili, hatta yastawiya qa'idan, mpaka astawi, awe amekaa sawa sawa, yani kile kimo chake kimekaa kama ilivyo kawaida, sio kujinamisha inamisha, mpaka hakikisha amekuwa sawa sawa. Hapa tunapata faida, fihi dalilun ala wujubi arraf'i min as-sujud. Kwanza sujud penyewe vile vile ni rukni, eh? Fihi dalilun ala wujubi ar-rukn au ala rukniyati as-sujud والرفع منه والاستواء فيه والطمأنينة فيه. Tunapata faida kwamba sujud ni rukn, kadhalika ar-raf'u min as-sujud ni rukn, kadhalika al-i'tidalu Baina sajdatain, uwe sawa sawa kwenye sajida mbili, ile kikao cha baina sajida mbili utulie, yani uwe sawa sawa na uwe na tumanina vile vile. Lihadithi almusii fi salati, thumma irfa hatta tatma'inna jalisan. Tumefahamiana? Kwa hivyo rukni ya tumanina yatakikana katika kila rukn min arkani as-salat, katika kila rukni min arkan as-salat. Almas'alatu as-sadisa qawluhu, aliposema Aisha, wa kana yaqulu fi kulli rak'atayn at-tahiyya, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akisoma at-tahiyatu baina ya kila rakaa mbili, yani kila rakaa mbili alikikaa tahiyatu, baina kila rakaa mbili alikikaa at-tahiyat. Hapa tunapata faida fihi wujubu at-tashahhud al-awwal, tunapata faida kwamba ni wajib at-tashahhud al-awwal ni wajib, wa kadha thani, vile vile tashahhud ya pili vile vile ni wajib ala madhhab al-Imam Ahmad rahimahullah ta'ala, katika madhhab Imam Ahmad. Madhhab Imam Ahmad tashahudi ya kwanza ni wajib na kadhalika tashahudi ya pili ni wajib, au tunasema ni rukn, na vile vile tashahudi ya pili ni rukn. Afwan, la hawla wala quwwata illa billah. Tashahudi ya kwanza ni wajib na tashahudi ya pili ni rukn. Sawa? Tashahudi ya kwanza ni wajib na tashahudi ya pili ni rukn. Tumeelewana? Mafhumu? Katika madhhab ya Imam Ahmad. Ama Malik na Abu Hanifa anasema tashahudi zote mbili ni sunna. Tashahudi zote mbili sunna, madhhab Imam Abi Hanifa wa Malik. Ama Shafi'i rahimahullah ta'ala anasema tashahudi ya kwanza ni sunna na tashahudi ya pili ndiyo rukn. Sawa? Tumefahamu masala? Naam, tumesemaje? Tashahudi ya kwanza ni wajib, ya pili ni rukn katika madhhabi Imam Ahmad. Na Malik na Abu Hanifa zote mbili ni sunna. Na al-Imam Malik, Shafi'i, ya kwanza ni sunna, ya pili ni rukn. Kwa hivyo kulingamana na madhhabi Imam Shafi'i, ukiacha tashahudi ya kwanza kuna sujudu sahau? Hakuna sujudu sahau. Sawa? Katika madhhabi Imam Shafi'i ukiacha tashahudi ya kwanza hakuna sujud as-sahwu, lakini madhhabi Imam Ahmad lazima ulete. Wa hadha huwa arrajih, kwamba tashahudi ya kwanza ni wajib. Ukiacha tashahudi ya kwanza kwenye sala lazima ufanye nini? Lazima ufanye nini? Usujudu sajdatu sahwi. Utaliziba lile pengo la kuiwacha kwa sujud as-sahwi qabla salam. Tumeelewana? Mafhum? Mathalan unasali salatu al-isha au salatu al-maghrib, kuna tashahud mbili, ya kwanza na ya pili. Ukasahau kukaa tashahudi ya kwanza, utafanya nini? Tarudi, takuja kuelezea ahwali, Ushaiacha, ushasimama. Sasa utaendelea na swala yako, lakini kabla ya kupiga salamu, ukishakumaliza tashahud tahiyatu, kabla ya kupiga salamu tasujudu sajdatu sawi, kisha ndio upige salamu, kwa sababu umeacha wajib min wajibati as-salat. Amma madhhabu Imam Shafi wasema ile tashahudi ya kwanza ni sunna, ukiacha hapana ubaya wote. Naam. Lakini ikiwa umeiacha kufanya nini? Kwa kusahau, Usije ukaacha kwa kukusudia, ikiwa umeacha kwa kusahau. Yaqulu al-Imam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala, Imam Nawawi anasema katika hili neno la Aisha, wa kana yaqulu fi kulli rak'atayn at-tashahhud, anasema fihi hujjatun lil-Imam Ahmad wa man wafaqahu min fuqaha'i ashab al-hadith anna at-tashahhud wal aw anna at-tashahhud al-awwal wal-akhir wajibani. Sawa? Kuna hoja hapa katika madhhabi Imam Ahmad na wengi katika ulama wa ahlul hadith, wanavyoni wa hadith, kwamba tashahudi ya kwanza na ya mwisho ni ya lazima. Tumeelewana? Naam. Tafsilun hala man qama Tafsilu hali man qama min at-tashahhud al-awwal. Mtu ameiacha tashahudi ya kwanza, je, anatakiwa arudi? Manake sisi mara nyingine tukimwona imamu amesahau tashahudi ya kwanza, wengine watu wamwambia subhanallah, subhanallah, si ndio? Sasa kuna hali ngapi za mtu akiacha tashahudi ya kwanza? Kuna hali tatu. Mtu akisahau tashahudi ya kwanza kuna hali tatu, tuzifahamu vizuri sana. Hali ya kwanza, idha statamma qa'iman, mtu ameiacha tashahudi ya kwanza mpaka ashasimama, yani ashasimama kabisa, miguu ishanyoka, ameshastawi akiwa amesimama, lakini hajaanza kusoma kisomo cha ile rukni ya rakaa ambayo ni nini? Fatiha. Hajaanza kusoma Fatiha, lakini ashasimama Allahu akbar, ashasimama sawa sawa, hajaanza bismillah alhamdulillah rabbil alamin. Katika hii hali hii yukrahu an yarji', ni makruhu imamu kurudi tena chini. Ni nini? Ni makruhu. Ashasimama lakini hajaanza kusoma Fatiha, eh? Ni makruhu kurudi. Sawa? Hali ya kwanza hiyo. Hali ya pili, in sharaa fi rukni, akisha kuanza kwenye ile rukni ile iliyosimama, ashaanza kusoma sasa Fatiha, Bismillahir Rahmanir Rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, mimi nimeacha tashahud. Kwa hivyo hii hali ya pili itakuwa ni nzito zaidi kuliko ile ya kwanza, eh? Ikiwa ile ya kwanza hajaanza kusoma, mambo ni makruhu kusoma, kurudi afwan. Je, akiwa ameanza, haruma arrujuu, ni haramu kurudi sasa, ishakuwa ni haram, na ukifanya swala yako itakuwa ni batil, kwa sababu ushaingia kwenye rukni, ushaanza talabasta birrukn, na ushaanza kuingia kwenye kuleta dhikri ya pale mahali. Sawa? Mafhum? Hali ya tatu, idha lam yastatimma qa'iman, ikiwa hajasimama sawa sawa. Hujasimama sawa sawa kivipi? Kivipi hujasimama sawa sawa? Yani miguu bado haijanyoroka. Imma hebu tuonyeshe Ibrahim. Hakadha, hivi. Lam yastatimma, hajasimama sawa sawa, eh? Ima magoti haya mapaja yameshikana na hii muscles yameshikana bado, au yameachana kidogo. Alhasil, maadamu hujasimama kikamilifu, tarji'u falahu an yarji'a, utarudi. Tarudi, eh? Sawa. Kwa hivyo tumesema hali ngapi? Tatu. Ya kwanza ni makruh. Ni ipi hali ambayo ni makruh Saleh? Ikiwa umeshasimama lakini hujaanza kusoma qiraa, ambayo ni haram. Ukishaanza ile dhikri ya ile nguzo uliohamia. Na ya tatu, ikiwa hujasimama sawa sawa utafanya nini? Tarji, tarudi, eh? Tumeelewana? Naam. Dalili nini? Katika hadithi Al-Mughira ibn Shu'bah radhiyallahu anhu qal, anasema Al-Mughira ibn Shu'bah, ammana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alitusalisha imam fi dhuhri au al-asri, katika sala ya dhuhuri au sala ya asri, yani amefanya shaka, hakumbuki vizuri. Faqama, akasimama, yani baada ya raka mbili, badala ya kukaa tashahudi ya kwanza akasimama Mtume alayhi salatu wassalam, akaacha tashahudi ya kwanza. Faqulna subhanallah, tukasema subhanallah. Faqala, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema na yeye subhanallah. Wa ashara biyadihi, yani qumu, Mtume akawashiria kwa mkono simameni. Tumeelewana? Faqumna, na sisi tukasimama. Falamma faragha min salatihi sajada sajdatain, alipomaliza kusali, yani alipomaliza tashahud, alisujudu sajda mbili. Thumma qala, kisha akasema, Idha dhakara ahadukum, mmoja wenu anapokumbuka kwenye sala yake, kabla an yastatimma qa'iman, kabla hajakamilisha kusimama kisawa sawa, yani hajasimama kikamilifu kama alivyoonyesha lakh, falyajlis, narudi akae. Wa idha istatamma qa'iman, na akishakuwa ameshasimama sawa sawa, fala yajlis, asikae. الحديث أخرجه الإمام أحمد في المسند وابن ماجه في السنن، وصححه جمع من أهل العلم منهم الشيخ الألباني رحمه الله تعالى، كذلك أحمد شاكر وشعيب الأرناؤوط جماعة من أهل العلم. حديث صحيح. Katika riwaya ya Ahmad, idha qama ahadukum falam yastatimma qa'iman falyajlis, yoyote atakayeacha tashahudi ya kwanza akasimama hali ya kuwa hajakamilisha kusimama kisawasawa, basi nakae. Wa idha istatamma qa'iman, akisha kusimama sawa sawa, fala yajlis, nasikae. Wa yasjudu sajdatay sawi, na atasujudu sajda mbili za sahwi. Tumeelewana eh? Naam. Tunakwenda kwenye masala ya sita. Anasema wa kana yafrishu rijlahu al-yusra wa yansibu al-yumna, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuna masala ambayo nimeacha huko. Naam. Wa kana yafrishu rijlahu al-yusra wa yansibu al-yumna, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akitandika guu lake la kushoto na akalikalia, wa yansibu rijlahu al-yumna, na akiusimamisha mguu wake wa kulia. Hii jalsa inaitwa jalsatul iftirash, jalsa ya iftirash ambayo inakuja kwenye tashahudi ya kwanza au katika sala ambazo ni sala zenye rakaa mbili mbili, salatul fajr sawa, au qabliya ba'diya, zile sunna tunaosali rakaa mbili mbili. Kikao ni kikao gani? Jalsatu aliftirash. Ni kipi kikao cha iftirash? Tuwekee Hasan min fadlik. La, hiyo ni tawarruk. Naam, Ibrahim tuonyeshe hapa. Wakana, na alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam yafrishu rijlahu al-yusra, akitandika mguu wake wa kushoto, wayansibu al-yumna, na akiusimamisha mguu wake wa kulia. Nafikiri tumeona eh? Umeona mguu wake wa kulia vile huko vidole hivi, vidole vinaelekea qibla, yani ncha ya vidole vinaelekea qibla hakadha. Kwa hivyo ni makosa watu kuweka hivi vidole, kuviweka nyuma hivi ni makosa, sawa? Yani ukaulalisha mguu huku nyuma ukaulalisha hivi, sawa? Ni hakadha, sawa? Hii inaitwa iftirash. Anasema shurah, umeweka Sheikh Hassan eh? Naam, kwenye sharh za ya hadithi anasema kikao hiki cha iftirash, hadha fi salati dhati tashahudi alawwal, kikao hiki kinakaliwa kwenye sala ambayo ina tashahudi moja, kalfajri waljumaa walidain wanawafil, sala za sunna mbili mbili nakaa hivi. Au fi tashahudi alawwal fi rubaiyati wathulathiyya, au tashahudi ya kwanza katika sala zenye rakaa nne au tatu. Sijui tumefahamiana. Mafhumu ya Mahmud, anta baid. Naam. Swala ambazo kwamba zina rakaa nne au zina rakaa tatu, tashahudi ya kwanza ni tashahudi ya iftirash, kikao chako unakaa iftirash kama alivyoonyesha al-akh. Au swala zenye rakaa Mbili mbili. Mathalan salatul jumaa, salatul fajr, kikao cha mwisho ni iftirash, sawa eh? Ama tashahudi ya pili katika sala ambazo kwamba zina tashahudi mbili, kikao cha mwisho sasa ni kikao kinachoitwa tawarruk. Tawarruk, mguu wako wa kushoto unauingiza ndani, upite kwenye mguu wako wa kulia, kisha makalio yako unakalia chini. Tuonyeshe lakh. Aiwa, hii inaitwa tawarruk. Aiwa, tawarruk kwenye shasha iko. Hiyo ndio inaitwa tawarruk. Hiyo ni jalsa ya mwisho, tashahudi ya mwisho katika sala, unakaa kikao hicho. Tumefahamiana eh? Wa huwa julusu tashahudi al-awwal, ndio kikao cha tashahudi ya kwanza unakaa iftirash. Amma tashahhudu thani, ama tashahudi ya pili, fa innahu yatawarrak, utakaa kikao cha tawarruk kama alivyoweka sasa hivi eh? Dalili yake ni nini? Lima jaa min hadithi Abi Humaid as-Sa'idi radhiyallahu anhu fi sifati salati an-nabi sallallahu alayhi wasallam, katika hadithi ya sahaba mwingine Abi Humaid as-Sa'idi anasema, fa idha jalasa fi rak'ataini, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akikaa tashahudi ya kwanza, jalasa ala rijlihi al-yusra, alikuwa akiukalia mguu wake wa kushoto, wa nasaba al-yumna, na alikiusimamisha mguu wa kulia. Yaitwaje hiyo? Iftirash. Wa idha jalasa fi ar-rak'a al-akhira, alikuwa akikaa tashahudi ya mwisho, qaddama rijlahu al-yusra, alikiutanguliza mguu wake wa kushoto, wa nasaba al-ukhra, na akausimamisha wa kulia, wa qa'ada ala maq'adatihi, na akikalia kwenye makalio yake, yani akikalia makalio yake chini. Tumeelewana? Alhadithu rawahu al-Imam al-Bukhari. Tumeelewana? Sasa ukiangalia hadithi ya Aisha aliposema wa kana yafrishu rijlahu al-yusra wa yansibu rijlahu al-yumna, ukiangalia hii hadithi, tumesema chaitwaje hiki kikao cha hadithi ya Aisha? Iftirash eh? Inakaliwa wakati gani iftirash? Tashahudi ya kwanza au swala yenye rakaa mbili. Tumeelewana? Ukiangalia hii hadithi dhahiri yake utaona kana kwamba vikao vyote Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akikaa iftirash. Manake Aisha hakutaja tawarruk hapa. Sawa? Na hii dhahir ndio amechukua Abu Hanifa rahimahullah ta'ala. Kwa hivyo madhhabi ya Abi Hanifa kwake vikao vyote vya tahiyatu ni iftirash. Hakuna tawarruk katika nini? Madhhabi ya Abi Hanifa. Sawa Mahmud? Naam. Katika madhhabi ya Abi Hanifa amechukua dhahiri ya hadithi ya Aisha kwamba jalsa zote katika sala ni iftirash. Kinyume na Malik. Malik kwake yeye vikao vyote kwake ni tawarruk. Tashahudi ya kwanza ni tawarruk, tashahudi ya pili ni tawarruk. Madhhab ya Imam Ahmad wa al-Imam Shafi'i rahimallahu al-jami' ndio wametofautisha. Tashahudi ya kwanza wanakaa mkao wa iftirash, tashahudi ya pili unakaa mkao wa tawarruk, lihadithi Abi Humaid hadha, hadithi Abi Humaid as-Sa'idi hii tulioitaja. Tumeelewana? Sual, hal fihi farqun, kuna tofauti baina ya mwanamume na mwanamke katika kuswali? Kuna tofauti baina ya sifatu salati ar-rajul na sifatu salati al-mar'a? Haya tunayoyazungumza sisi, wanawake wanaingia ama wao wana special sala, yani special yao? Na hakika watu wengi watasema wanawake wana sala yao, hawaingii hapa, si ndio? Kwa sababu ndivyo tulivyozoea sisi kwamba wanawake wana sifa yao ya kusali. Alis kadhalik? Baada al-adhan tutaelezea inshallah. Naam. Sisi tulivyoinukia tulikuwa tunasoma kwenye vitabu vya madhhab al-Imam Shafi'i rahimahullah ta'ala kwamba Wanawake wana kaifia hasa katika kuswali. Kaif ni kwamba wakiswali wao wanatakiwa wafanye nini? Wajibane bane, eh? Hata wakiwa waswali nyumbani peke yao kule hakuna mtu anayewaona, ataka ajifanye nini? Ajibane bane. Hata katika mkao vile vile iftirash na tawarruk, wao kwao wao ni tawarruk peke yao, hakuna iftirash. Sawa? Naam, hii ndiyo kauli ya jumhurul ulama, fuqaha wote al-aimma al-arba'a wanasema mwanamke, wal mar'atu karrajuli fi sifati as-salati kama naqala dhalika ghairu wahid ka al-Imam Ibn Qudama katika Mughni, na kadhalika al-Imam an-Nawawi katika al-Majmu' na wengi katika ulama, hata Shafi'i mwenyewe anasema katika al-Umm, wal mar'atu karrajuli fi sifati as-salat, mwanamke na mwanamume ni sawa sawa, hakuna tofauti yoyote kati ya kuswali kwenye, yani namna ya kuswali yeye na mwanamume, mwanamke na mwanamume ni sawa sawa, illa anna almar'ata tadhummu ba'daha ba'dha, isipokuwa kwamba tofauti iliyoko ni kwamba mwanamke yeye akiswali anajibana bana hivi, ajitanui, sawa. Kwa nini? Yani hii ni kama kupewa sitra mwanamke, eh? Awe na stara zaidi na asijifanye kama yeye mwanamume. Tumeelewana? Kwa sababu Uislamu umekuja kumchunga mwanamke hata kwenye swala vile vile awe na kujibana bana. Kadhalika tofauti nyingine aliyoitaja, wa annaha tatawarraku fi jami'i jilsatiha, na kwamba yeye anakaa tawarruk katika jalsa zake zote. Anasema ile tawarruk ni astaru lilmar'ati, inamstiri zaidi tawarruk kuliko iftirash. Na wametegemea katika masala haya, ukiangalia katika fatawa ya Sheikh Ibn Uthaymeen na Sheikh Ibn Baz rahimallahu aljami, wamezungumza maneno makali kiasi fulani. Yani anasema la dalila ala hadha, hawana dalili ya maneno. Lakini katika uchache wa kutafuta kwangu nimeona ziko athar kwa baadhi ya masahaba, mathalan Abdullah ibn Umar na Ali ibn Abi Talib. Athari iko kwa katika Musannaf ibn Abi Shayba, iko kwamba Ali ibn Abi Talib alikuwa akiwaambia wanawake an tahtajiza almar'a fi salat, an tahtajiza yani an tadhumma, ajikusanye yani kwenye sala. Kadhalika Ibn Umar alikuwa akiwaamrisha wake zake, Abdullah ibn Umar, an tatawarraka fi jilsatiha, wakae jalsa ya tawarruk, wasikae iftirash. Ama kusihi hizi athar na kutosihi, Allahu a'lam, sijaona, lakini ziko athari katika hizi mbili ambazo pengine hasa huenda pengine wakawa maimamu alaima al-arba'a wametegemea hizi hadithi. Lakini khalaf al-jumhur al-Imam al-Bukhari. Al-Imam al-Bukhari amewakhalifu maima al-arba'a katika masala haya. Ametaja katika sahih athari ya Ummu Darda. Ummu Ad-Darda, si Ummu Darda yule Abu Darda, eh? Ummu Darda anaitwa Ummu Darda as-Sughra. Ummu Darda al-Kubra ndiye yule ambaye kwamba ni sahabi. Ama Ummu Darda as-Sughra huyu ni tabi'i. Anasema wakanat Ummu Dardai, alikuwa Ummu Darda tajlisu jilsata ar-rajul fi salat, alikuwa akikaa kama anavyokaa mwanamume kwenye sala. Wakanat faqihatan, wakanat faqiha, na alikuwa ni mwanachuoni wa fiqhi huyu, hangefanya hivyo ila. Kwa hivyo madhhab dhahir, madhhab al-Imam al-Bukhari ni kwamba hakuna tofauti baina ya mwanamke na mwanamume, na hii ndio aliyorajihisha Sheikh al-Albani rahimahullah katika sifatu salati an-nabi sallallahu alaihi wasallam, kadhalika Ibn Baz wa Sheikh Ibn Uthaymeen, na ndio mufta takriban katika ulama al-mamlaka takriban. Tumeelewana? Wa hadha huwa al-aqrab, hii ndio aqrab kwa sababu yani bila shaka ulama wamesema kwamba haikusihi, Allahu aalam, wanajua zaidi kutuliko sisi. Pengine hii athari ya Ali na Ibn Umar haikuthubutu, ndio maana wakasema maneno hayo. Sheikh Al-Albani mwisho katika sifatu salati nabii ameweka tanbih, akasema kwamba haya yote niliyoyataja nyuma, la farqa baina ar-rajuli wal mar'a, hakuna tofauti baina ya mwanamke na mwanamume. Tumeelewana eh? Naam. Almas'alatu as-sabi'a qawluhu, aliposema qawluha, aliposema Aisha, wa kana yanha an uqbati ash-shaytan, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akikataza na akichukia sampuli ya mikao kwenye sala. Kuna mikao ambayo Mtume amekataza watu wasikae. Ni miongoni mwa mikao aliyokataza ni huu mkao unaoitwa uqbatu shaitan. Sawa? Fihi karahiyatu hadhihi alhay'a, yaonyesha kwamba mkao huu ni makruh. Kukaa mkao unaoitwa uqbatu shaitan ni makruhu. Na hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam ameunasibisha huu mkao na shaitani. Limadha? Imma takbihan laha, imma kwa ajili ya kukejeli huu mkao kwamba si mkao mzuri. Amenasibishwa na shaitani, waonaje wewe mfuasi wako shaitani? Kwa hivyo kitu kikinasibishwa na shaitani unaonyesha si kitu kizuri. Au liannaha min fi'lihi, au pengine ni katika vitendo vyake mtume huyu, nani shaitani ndio vitendo vyake anavyofanya, au mkao huu, au annahu ya'muru bihi, au yeye ndiye anayekuamrisha ukae huo mkao wewe na hujifahamu kwamba shaitani amekuamrisha. Sasa huu mkao wa uqbatu shaitan ni mkao gani? Kuna aqwali takriban 4 uqbatu shaitan, ulama wametafsiri. Ya kwanza nafikiri ya Hasan unayo eh? Aiywa, kwenye picha ziko. Uqbatu shaitan imetafsiriwa takriban tafsiri 4. Tafsiri ya kwanza ni mtu akalie makalio yake kisha asimamishe miguu yake na mikono aweke nyuma kama al-akha hivi alivyokaa. Hii inaitwa uqbatu shaitan eh? Lakini hii kwenye sala kweli yumkin ash-shakhs yajlis hakadha. Kwa hivyo hata kama ni nje ya sala hii ni makruh eh? Usikae namna hii. Ni watu wengi wanakaa hivyo, si ndio? Huu mkao huu unaitwa uqbatu ash-shaytan. Sawa, huu ni nje wa sala. Wa ndani ya sala uqbatu ash-shaytan, ulama wanasema ni mtu anyoroshe miguu yake hivi kwa nyuma, hii miguu ilete kwa nyuma, kisha akalie juu ya visigino hakadha. Tumeona akalie maguu yake, yani mguu una nje na ndani, dhahir na batin, huku ni dhahir, huku ni batin. Sasa akalie kwenye dhahir hivi, vidole vilete nyuma, kisha akalie kwenye ncha ya visigino. Wazi? Mkao wa tatu ni mfano wa huo walivyokaa sahi, lakini anapanua maguu, makalio anaingiza kati na kati hakadha. Unapanua miguu, makalio yako unaingiza kati na kati. Hiyo vile vile ni uqbatu shaitan. Hizi jalsa tatu walizozionyesha lakh zote bil ijma', zote tatu ni makruh, la khilafa baina ahli alilm. Sawa? Ambayo iko khilaf ni huu mkao wa pili ambao kwamba katika riwaya nyingine unaitwa al-iqa. Iqa, kusimama kwa ncha ya vidole hivi. Hii inaitwa iqa eh? Lakini hii inakuwa ni baina aljalsatayn, inakuwa baina ya jalsa mbili ile, yani baina aljalsa, ukiinuka utakurudi tena kusujudu katika kikao hiki. Hiki ndicho kina khilaf. Jumhur wote maimamu wanne wanasema hadha min al-iqa'i al-manhiy anhu, siwa al-imam Shafi'i. Katika maimamu wanne Imam Shafi'i anasema la, hadha kikao hiki alichokaa sasa hivi ni sunna, bali ni sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ahyanan, mara nyingine alikuwa akikaa hii baina sajdatain. Sawa, mafhum? Wa hadha huwa sahih, kwamba hii huu mkao aliokaa al-akh inaitwa al-iqa'u baina sajdatain, haikukatazwa bali ni sunna mara nyingine, si sana.
Mara nyingi alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akikaa iftirash, ndio kikao chake sana, akikaa baina sajdatain, akikaa iftirash. Lakini mara nyingine alikuwa akikaa hivi. Dalili yake ni nini? Na baada ya kuzitaja tumesema fasuwaru thalathatu alula ittafaqat al-a'immatu al-arba'atu ala karahiyatiha, zile sifa tatu za kwanza. Wakhtalafu fi ar-rabi'a, wamekhtalifiana kwenye kile kikao cha mwisho ambayo ni iqaa baina sajdatain. Fadhahaba al-jumhur ila annaha dakhilatun fi an-nahi, jumhur wanasema pia hii imekatazwa, na ndiyo kauli ya Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala. Sheikh Ibn Uthaymeen anasema la, hakuna hii pia hakuna masala ya iqaa baina sajdatain. Tumeelewana? Wasahihu annaha sunnatun ahyanan, sahih ni kwamba hii ni sunna mara nyingine unatakiwa ufanye. Lihadithi Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, kwa sababu ya hadithi ya Ibn Abbas alladhi rawahu al-Imam Muslim. Anasema Tawus ibn Kaysan ni katika wanafunzi wa Ibn Abbas, anasema qulna li Ibn Abbas, siku moja tulimwambia Abdullah ibn Abbas fi al-iqa'i ala al-qadamain fi as-sujud, kukaa hivi baina sajida mbili. Faqala Abdullah ibn Abbas akasema hiya sunna, hiyo ni sunna. Akamwambia Tawus, kunna naqulu inna lanarahu jafaan birrajul, tuona hii kikao huu mkao huu ni kuonyesha kwamba mtu hana ustaarabu, mtu kukaa namna hii ni kukosa ustaarabu. Abdullah ibn Abbas akasema hiya sunnatu nabiyika sallallahu alaihi wasallam, hiyo ni sunna ya mtume wako. Kwa hivyo yafaa mara nyingine aljalsa baina sajdatain nadir, ni kikao cha mara moja moja sana, alikuwa kikaa iftirash mtume alayhi salatu wassalam. Na hapa mtume sallallahu alaihi wasallam amefananisha hivi vikao, amefananisha na shaitani, na sisi tumekatazwa kufanana na shaitani katika hadithi nyingi sana. Mmojawapo ni hadithi ya Jabir ibn Abdullah katika masala ya kula. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema la taakulu bishimali fa inna ash-shaytana yaakulu bishimal, usile kwa mkono wa kushoto kwa sababu shaitani anakula kwa mkono wa kushoto. Kadhalika hadithi ya Ibn Umar, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema la yaakulanna ahadukum bishimalihi wala yashrabanna biha, asile mmoja wenu kwa mkono wa kushoto wala asinywe kwa mkono wa kushoto. Fa inna ash-shaytana yaakulu bishimalihi wa yashrabu bishimalihi, shaitani anakula kwa mkono wa kushoto na anakunywa kwa mkono wa kushoto. Je, mtu kufanana na shaitani nini hukumu yake? Ulama wanasema at-tashabbuhu bishaitani haram, kufanana na shaitani ni haram. Ijapokuwa baadhi ya ulama wanasema hii mikao ni makruhu, lakini adh-dhahir ni kwamba ni haramu kukaa vikao hivi kwenye sala, kwa sababu tumeharamishwa sisi kufanana na shaitani. Waonaje ukaambia wewe shaitani? Kaif anta shaitan? Nani atakubali kwamba shaitani? Tumeelewana eh? Nafikiri wakati umekwisha. Biidhnillahi tabaraka wa taala, wiki ijayo tutakamilisha kifungu cha 7 ambacho kinazungumzia masala ya al-iftirash kaftirashi as-sab'. Naktafi bihadha al-qadr wallahu ta'ala alam. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la